Hey, watu wangu, why you might be hating your community, local community, your Kenyan community in Georgia, your Kenyan community in North Carolina, in Virginia, in Maryland, in California, in Seattle. Kwa nini unaichukia? Reasons why you might be hating your local community and seeing them as evil people and people who are different from any other. Umenotice we love to really demonize our own. Sikatai, si uletiwa down. Mimi nishailetiwa down na community in a way. Na nimeisema mara kadhaa. Lakini leo si story yangu. But reason kwa nini saa zingine unashindwa, kwani kila mtu ameona community yake ni mbaya. Alafu guess what? Wewe unaona community yako ni mbaya, but mtu mwingine pia ako kwa community anaona hiyo hiyo community ni mbaya. Mwingine anaona hiyo hiyo community ni mbaya, so nyi wote mnaonana ni kama wabaya, but nyinyi mko kwa hiyo community and things still function. Munaenda kwa events za each other, munasaidiana hapa na pale, but while you hate each other so much cause oh, Kenyan community yetu ni mbovu, kusengenyana, wengine mbovu, ukabila. Haya, why we hate our Kenyan communities where we live so much? Number one, namba moja ni ukabila. Ukabila huwa inatufanya yani tunakuwa separated. Unaona watu wengine wana ukabila straight up. Alafu mwenye ana feel ako victimized, badala ya kushow example ya to try to become good so that they can lead by example, inakuwa sasa yeye anaenda pamechukia tena zaidi. Ndio unapata magroups za ukabila zinaanza kwa community. Unapata community, hata mkikutana wengi siku moja different communities, unapata Wajaka wako kivyao, Waluo kivyao, unapata hizi, we are so segregated. Kuna hata WhatsApp group ya Wakamba, kuna ya Waluhya, kuna ya Wakisii, kuna ya Wajaluo. I don't know if this is right, but unapata it's almost sometimes covered with a blanket of hate towards each other in different communities. Hiyo inafanya yani unapata wewe ni Mkamba unachukia Waluhya, unachukia Wakisii, unachukia Wajaluo, hautaki kuona Mkikuyu karibu na wewe. Unajipata you hate your whole community cause unajipata mumeji-isolate, and then unastukia sababu hiyo ni ujinga imekufanya ufanye hivyo. Unapata ujinga yako ina extend, unaanza kukosana pia na watu wa community yenyu. Ayaya bagaki, huyu amenikosea bwana, hata sitaki stori zake tena. Mnaanza kukosana wenyewe kwa wenyewe. Eventually unasema ayayayaya, hata sio ukabila, ni the whole community hii Kenya, hii Wakenya wa North Carolina wamelogwa, wamelogwa. Kumbe it is not actually them, it is you. Hebu ikiwa unajipata unachukia kila mtu kwa community yako, hebu jiangalie vizuri na uangalie the events venye zimekuwa zikiunfold, ndio ufike mahali umekuwa na chuki ya community sana. Angalia maybe ni nani amekuhurt. Inaweza kuwa ni pasi ulimpelekea maneno akaenda kukusengenya badala ya kukusaidia akakuchomea huko picha. Inaweza kuwa. Alafu huyo mtu akuchomea picha akaambia wengine, ukasikia news huko nje, ukaona Wakenya ni wabaya, badala ya kuangalia the very few people wenye wali cause hiyo trouble. Sababu saa zingine one person can mess up and then end up imechomea kila mtu. Always think twice kabla useme community ni mbaya. Number two, leadership, watu wangu. Leadership yenye ya community, especially Africans. Tuseme sasa Kenyans na Watanzania juu wao wako very close to us, na maybe wa Uganda. We are very close to Tanzanians so much mpaka mi huona nikaa wao ni wa Kenya. Hey, wa TZ wetu nawapenda. Ehe, na wa UG pia. Hey, but cause we are so together, si ujipata hata kwa community pamoja. Wa TZ kwanza si hufanya vitu pamoja. Nikawa tumecombine na wa community somehow.
Somehow in North Carolina especially, and kudos for that. Manze, huwa nimeona tumeshikana sana. So unapata in our African communities ama Kenyan community, in our communities out here in North Carolina, in Georgia, I'm not specifically saying one specific area, in Seattle, unapata the leaderships zenye kukitokea kitu wao ndio kusema, wanatuorganize na nini. Unapata mmoja ni wa church moja na anataka kufavor denomination yao ama church yake ama nini, mwingine ni wa church ingine anataka kufavor side yake. Alafu unapata kuna wengine ni secular, wale wameanza ma groups za your community. So unapata hapa kuna mvutano, huyu anataka watu waokoke waende hii side, na anataka kila mtu aokoke, na mwenye hajaokoka ni Satan, sio mzuri. Lakini kuna huyu wa community, yeye na yeye pia saa zingine anaweza kuwa kona extreme zake. Tukikutana yeye ni huya lazima kamnyweso kakue na lazima kashike mbaya. Unapata hata yeye kuna mali wamechoma choma mapicha kidogo, but to him anaona yeye ako sawa, na to a part of the community wanaona yeye ni sawa, but part ingine ya community, especially si Africans, tumebebwa na religion so much, tunabebwa pia na our leaders. Unapata kuna a divide between, ai, kwani ukiwa leader wetu nani alikuambia unafaa kutuambia tukue righteous? Na righteousness kwako, mbona wewe una define righteousness hivyo? Si pia hawa Wakadho, leader wa Wakadho wana righteousness yao? Unaniambia nisikunywe kamnyweso, lakini nikienda kwa Wakadho ninaweza vuruta kawain kidogo. Wewe ni nani? Na wewe kwa nini unaacha huyu aninyanyasa? Inakuwa ni mvurutano. Au leaders wenyewe wanaanza kugongana. Leaders wa secular unaona wamevuta tu wa quorum of. Unapata kuna kuwa na hate moja kwanza between religious denominations na religious leaders themselves to themselves, na pia our leaders secular wa kawaida. Oh, Vaite aliita watu Jamhuri event ya Madaraka Day, lakini kulikuwa tu kumejaa kamnyweso, watoto wangu hawezi enda huko. Wengine wanasema ai, kwa nini huyu pastor ana preach? Kwani mi sipendi huyu pastor, kwa hivyo mi hata siwezi kanyaga huko. Yani unajipata umejudge kila leader out there, umejudge, ama unapata wewe ndio umejudgiwa so much mpaka unasema ai, hii community yetu haikai poa, wacha nikae kwa sideline. Hivyo ndio nimeona saa zingine inakuwa unapata mtu alijificha, hatakagi kuonekana na hataki kuona Mkenya around them. Who is a leader? Hakuna structure, no structure ya community. Hata traditions zenyewe tumezimix, cause wengine walitoka Kisii direct, waliingia Nairobi saa ile walipata passport. Wengine walitoka Nairobi direct, hawajai enda Ocha. Wengine walitoka Taita kama mimi, na wengine wakatoka sijui wapi, wengine wapi Ukambani. Hizo cultures mnakuja hapa for the first time, umezoea tu kukaa na Wakamba ama na Wakisii Kenya, umezoea kushinda tu na Waluo huko Luoland, alafu haujawahi jaribu hata kuassimilate juu haujafika mahali kaa Nairobi ama Kisumu town where there are many people, ama hujakuwa mahali kaa Nakuru where there are many people. We ulisoma ukamaliza ukapata job mahali hapo ukakam, we unajua tu ai, culture yangu ndio the dominating culture na ndio everything. Hey, unakuja hapa unakuta mnagongana na watu culturally, leadership, religiously, kila kitu, mpaka unaanza kusema ai, people are evil man. Ai, ukifanya kitu umecriticiziwa, ukiona mtu akifanya kitu umecriticize. Inabaki mumejisegregate, ndio unaona saa unaanza kurudi, hey, wacha nikae na Wakisii wangu ama wacha nikae na Wataita wangu na ka group kangu ka Wataita. Saa mi nikasema Wataita, tufungue group ya Wataita hata US mzima tutakuwa waine. Tutakuwa waine.
Wengine haitatufavor. Tukisema tujisegregate, tutakuwa mtu tano. Oh, ole wetu. Ati wataita, itabidi tucombine na hizo zingine ndogo ndogo, Wakuria na Wagiriama. Bado hatutafikisha watu 10 hata tukichapa combination. Anyway, yeah, hizo ndio some of the reasons zenye zinakufanya uchukie community yako bila hata kujua unaichukia saa zingine, ama unaichukia na ujui kwa nini. We unasemaga tu, ai, mimi Wakenya wa community yetu sipendi. Watu wetu kazi yao tu kusengenyana, kazi yao hivi. Lakini on the other hand, while you're telling someone else that, wewe ndio unasengenya community yako, na kuna mwingine pia ako na hizo traumas, pia yeye anaambia mwingine hivyo. So si wote tunaambiana Kenyan community yetu ni ya ujinga, ni ya ujinga. Tunakuta ala, we are just shooting ourselves on the foot. But at the same time, hizi vitu tuna complain ni za ukweli. So just wacha niseme, being an immigrant in a foreign land as a community, you have to invest in here and in emotional education. Ukuwe very intelligent emotionally. If you don't invest in social and emotional intelligence, utajichukia na utachukia watu bure. Hivyo ndio huko huenda. I think mtu akikukosea, muisolate as a person, yeye ndio amekukosea, si Kenyan community. Pasi akikukosea na group yake mzima ikuisolate, si wa Kenya wamekuisolate. Kuna wengine they are good people, unaenda kwao na unapata, me some of my close friends manze, they are just so good people manze. My good close friends wenye mi ushinda nao, tuna party party nao, ai, good friends man. Sijaiona any issue. But sasa ninaweza enda mahali nisikie, watu wa hiyo church bure, na maybe best friend yangu anaenda hiyo church, nashindwa pia yeye ni bure. We unaniambia watu wa hii church ni bure na best friend yangu ako hapo bombo, hata wewe pengine ni bure. Mnaniget? So another reason, tuende saa to the next one, na nimeimention emotional intelligence, social intelligence, yani tuseme general knowledge. Waafrika ni kama hatunaga enough. Umesikia umesengenywa mahali kidogo tu, hata kama ni kwa church, inakufanya unachukia dunia nzima, inakufanya hauongeleshi watu, inakufanya nikae umepigwa risasi. Yani umesikia mahali tu kajinga fulani kamekusengenya. Yani huyu mtu hata mtoshani, ni mtu maybe ni mama hata hakuenda shule vizuri, but amejipata ako kwa cheo kwa kanisa, akaamua tu akuongelelee vibaya na akufanya tu kama dharau. Alafu we unaifanya ni kama umechukiwa, ni kama umekosewa na hautawahi unatoa watoto wako kwa hiyo church ama kwa hiyo community, unaambia bwanako nisikuone pale, unajiambia, unajiona, unajiita mkutano, nikijipata kwa hii event yawa mimi nijichape risasi, nisikudanganye. Kumbe at the end of the day ukiangalia vizuri, people are not perfect. I am not perfect. You are not perfect. But you should learn to know that some petty things, you just have to let them slide. Some small, small things, you have to let them slide. Of course, watu wangu, beware of backbiters. Beware of people wenye wanaweza kakukost hata job yako. Sisemi ukiona mtu anakusengenya na anakuongelelea vibaya, sisemi umpatie job muende mfanye na yeye, muweke mbali. Na yeye mwenyewe umwangalie, na wenye walikuwa naongea na wao waangalie pia. Sisemi ati ukuwe vulnerable uendelee kuambia vitu zako ama uendelee kuhang out na wao, sisemi hivyo, but don't take it as if ni the whole community imekukosea. Juu ukienda kwa wazungu useme unaingia community ya wazungu ama wameki, wale watu wa wanaharibu, wa wanagongana. Hey, kwanza hizi small towns watu wangu, ile chuki Iko between each other. Alafu wewe unajipeleka hapo kama Mwafrika. Wale ni brothers and sisters na wanachukiana saa zingine. Wewe unadhania uende hapo na imperfection zako, utachukiwa times 10, na watakuweka hapo wakutumie, wakuachanishe hapo, uangalie mashosho wao mpaka siku ile wanachoka na wewe, wanakutema to. Kage korora watu wangu, kage korora watu wangu. Kuweni wajanja, kuweni na emotional intelligence. It does not mean Kenyans are bad, all of them. It does not mean your community is bad, all of it. It does not mean ukisikia umesengenywa mahali kidogo, now you can't speak to any. Mimi mnajua nimesengenywa mara ngapi? Mnajua nimesengenywa how much? Mpaka baby shower yangu watu walikuja kaa 20, nikiexpect watu kaa 200. Yaani watu walikosa kutokelezea juu ya perepepe perepepe, Sam hivi, Sam vile, Sam si wa hii church, Sam ni wa hii church, Sam ako wapi, Sam hivi, Sam hivi, Sam vile, perepepe, na ni mabeshte ati wangu. Sa imagine nikatae kuongelesha watu juu hawakuwahi kuja kwa baby shower yangu. Ah, itakuwa mi ndio mjinga. People are just not perfect, watu wangu. Deal with them. Unless mtu amenikosea, ametukana mtoto wangu, ama amenitukana, ama I don't have to go to their baby shower. I don't have to go to help them hata wakikufiwa. I don't have to. But I can't write off the whole community niseme Kenyans in Raleigh are evil, ama Kenyans in Georgia are evil, ama New Yorkers wa pale Long Island ni wabaya wote wa Kenya sababu walikataa kukuja baby shower yangu. What the hell, man? I think we need to mature up as a community. Na mambo ya kufungua bank, actually hiyo nili give up. Mambo ya kujenga companies pamoja, hiyo sahau. In America as Kenyans ati to grow ka Wahindi, hiyo nimekam kuona sahau. Hiyo imeenda. Imeenda hiyo, sababu we had time to unite and to really grow. Saa hizi, do you think with the government and the way politics is going, tutawahi kubalishwa kufikia venye Mhindi amefika? Wasomali kwanza washatuchomea. Unity sahau, hata ikiwa mablaki wa huku bado mpaka wa leo hawajakuwa qualified kufungua credit union yao. Nyinyi wa Afrika ndio mtakuwa qualified na hiyo disunity yenyu. Sisi wa Afrika, I'm one of them. It takes a lot. Wahindi ni wajanja, walijanjaruka kitambo, na Waarabu walijanjaruka kitambo. Ndio Waarabu sidhani wana bank, but wana own, wame monopolize industry ya magas stations na mahoteli. Wame monopolize hizo zote. Na ukienda kama hapa North Carolina kuna town inaitwa Morrisville. Hiyo town karibu ni 50% Indian. Kila mahali, hata Starbucks, watoto wa high school wenye wanakuzia chai pale cappuccino ni Wahindi. Kila mtu pale unaweza hata simamishwa na karau ustukie ni Mhindi. They know how to come together and take over quietly, vizuri. Si ka sisi. Oh, tumedanganywa na religion. Ati juu huyu ni Mkatoliko, yule ni mwile, yule ni nini, yule ni yule wako kwa church fulani muli break from. Sasa hata mwezi come pamoja above all that BS, mseme wacha tuikanyage chini, let us come together as Kenyans, tuamue tujenge huku, tumonopolize. Hiyo nimekam kuona ni ndoto. Hiyo ni ndoto. Ingekuwa possible. But sasa the way politics is going ni kubaya. Na msiseme ati Democrats wakirudi kutakuwa any better. Watu wangu, things are changing. The world is changing. Hii America nakwambia imeanza kuwa insecure in a way. Sasa imeanza kuonyesha watu ile power iko nayo na ina grab wherever it can take. Because even our countries out there are growing. Hii nchi imeanza kuwa insecure. Haitakubali vitu zingine zikujange rahisi venye zilikuwa zinakuja. Very soon kina mama wenyu na mababa zenyu hawataiweza kuwatembelea huku, maybe watembee wakirudi, but si ati wapate makaratasi. Very soon kutadhoka hivyo.
Nyinyi wenyewe ndio mlivotia huyu mtu. But the way I see it, whether tungemvotia or not, ninaona bado kungedhoka down the line somehow. Kungedhoka bado. Kungedhoka. This is a wake up call for us Africans. Tujipange kwetu. Hakuna mahali mtaikubalika isipokuwa kwetu. Hey, watu wangu. But turudi tu kwa topic. Emotional social intelligence. Hiyo ndio kitu Africans tumekosa. Wacha nimalizie na kitu moja itauma watu. Na nimeisema mbeleni. Ukitaka kukasirisha Mkenya ama Muafrika yeyote, ukitaka Muafrika akuchukie, mwambie amedanganywa na mzungu na umwambie religion imetuangusha. Jaribu tu kuenda against what they believe in their religious way. Mwambie tu huyu Yesu wetu ni fake mwenye tumeuziwa. Nimekasirikiwa hata ndio maana wengi hawanipendi. Number one, kuambia, kujaribu kuseparate Muafrika na the god of his oppressor, mutakosana. Number two, Muafrika hapendi kuambiwa ako wrong. Kuambia Muafrika uko wrong, Mkenya, wacha tuende tu down to Kenyan, another problem. Noma. Noma. So hapa mtu anaambiwa na pasi, hapa mko wrong. Ah, unahepa church. Saa zingine watu kama mimi tunamwambia, hey, hey, hapa mnadanganywa na mzungu. Mbinguni wanajenga mbinguni yao hapa kwao, ndio maana tunakimbia kwa hii mbinguni yao. They are creating their heaven here, ndio maana tunahepa huko tunakuja huku. Nimeona wengine bado wanang'ang'ana, wanaona ni kama huku ni kila kitu. Instead sisi tujenge heaven yetu huko. It's time tujenge heaven yetu huko. We Waafrika wetu, kama kuna kitu ingine wanachukia ni kujaribu kumseparate na mzungu. Mwafrika anapenda kukiss ass ya mzungu. Hata nikienda Kenya, uende wapi, utapata mzungu anawekwa mbele ya laini. Utapata mzungu clubs anaingia kwenye Mwafrika hataingia, na hizo clubs zinaoniwa na Waafrika. Utapata mzungu anapewa first place. One thing imetumess, na hiyo ndio inatuharibia. Hata hapa tumechukiana wenyewe kwa wenyewe, tuka uplift oppressors wetu. Na ndio watu wangu, wazungu wengi wako wazuri, lakini the problem, majority ni wale tena hawatupendi. Hiyo ni kitu ya ukweli. Saa zingine pia kudifferentiate who is mwenye anatupenda na mwenye hatupendi ni ngumu, ni ngumu. Alafu wewe unaenda kugombanishana na community yako na unaichukia na unaidharau na unaidemonize. Bad mind, bad thing, ignorance of the highest degree. Ndio maana tunachukiana wenyewe kwa wenyewe. We have been divided and then we have been ruled up to today. We have been divided and we have been ruled. Na the system works so well such that it divides us even to the point of individual, si hata tribal. Mpaka neighbor wako hautaki akuwe na gari mpya, mpaka your neighbor hutaki kusikia amerenovate nyumba yake, unaongea tu chafu. Mnaonaga? Angalieni, Beyonce amekuwa superstar, kila mtu anasema ni devil worshipper. Jay-Z superstar, kila mtu anasema ni devil worshipper. Lakini sijasikia mtu akisema Bill Gates ni devil worshipper. Sijasikia mtu akisema Zuckerberg ni devil worshipper. Sijasikia mtu akiwahi sema Elon Musk ni devil worshipper. Lakini Muafrika atoboe Dangote ati ni mchawi. Huyu aliingia KK, ho, aliingia, I mean, si KK, aliingia Illuminati. Oh, we don't even believe that our brothers can make it. Mpaka waki make it, tunaanza kuwa demonize. What the hell? Ndio unaona saa zingine they just do the things zenye zitakuconvince, okay, mi ni Satan.
Ndio uamini zaidi, ujimislead, ukuwe mjinga zaidi. Watu wangu, tuache kuchukiana wenyewe kwa wenyewe. Sikatai, some people you gotta keep off. Mimi you keep off from some people. I keep off from some pastors. I keep off from some fake frenemies. I keep off because watakucost. And I know how to sieve them very fast. I run away from them. I avoid them. I don't pick their phone calls. I stay away because they can cost you. Sisemi ukuwe naive, ujikute umekuwa betrayed. No. I'm saying be smart enough to start and to know and decipher who is the right person and who is the wrong person around your compound and your life, watu wangu. Watu wangu, hey, hey, situpatane hapo WhatsApp group ya Good People Society. Only if namba yako ni ya outside Kenya, diaspora number, inaweza kuwa ni Uganda, Tanzania, bora iko Kenya, si 254. Number 2, bora majina zako tunaona hii ni jina ya Kikenya ama ya Kitanzania ama ya Kiuganda, tunaona huyu ni mtu wetu. Ukikosa kuweka jina, we ni wale huwa mnaweka kapicha fulani, hata hatujui ni nani, hata hatuwezi ona uso yako kwa ukirequest hapo kwa nini, then huwa tuna reject request karibu ka 50%. Do you know hii group yetu ya Good People Society tunafaa kuwa about 1,000 people, but tume reject almost 600 people sababu ya wengine ati sitaki watu wanijue, sitaki watu wajue jina yangu. Tutajuaje wewe ni scammer? Tutajuaje wewe ni scammer ama wewe ni real? Afadhali kawe ni scammer, at least tudanganye. Weka Mwaura hapo, Kamau, weka, alafu weka picha ya Mkenya ama ya Mblaki fulani ama Muhindi, lakini jiite jina fulani na tuone, ai, huyu ni Mkenya, huyu ni Mhindi wa Kenya, hii jina yake ni ya Kikenya kabisa. Tudanganye, alafu baadaye jaribu kutuscam, tutakushika tu, 'cause hapo Good People Society group watu very intelligent pale, watu hufikiria hata kenye si udiscuss high level, si group ya kawaida. So we ingia kama uko legit, ingia kama uko transparent enough for us to know, aya, hii huyu ni mtu kweli wetu, si FBI ametumwa kwa group kuinvestigate. So welcome to the group. Link iko kwa description. Link iko kwa description, watu wangu. Otherwise, this is Mr. Sam the Creative with BANANALAND MEDIA and Good People Society. Because you are my good people. Na nimetoka, watu wangu. Shukran.